Imekuwa ni tatizo linalowasumbua wanaume wengi sana na kwa muda mrefu pasi na kupata ufumbuzi. Lakini leo ndani ya Kaskazini Mix nitakwenda kuelezea ni njia gani za kuweza kurudisha nguvu zako za kiume. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius, and this is Kaskazini Mix. Kwanza tutambue nini maana ya upungufu wa nguvu za kiume. Upungufu wa nguvu za kiume ni hali ya mwanaume kutokuwa na uwezo wa kukamilisha tendo kwa ufasaha, tatizo ambalo linaweza kuharibu mahusiano na hata kupelekea ndoa kuvunjika. Ngoja tuone dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Kutoweza kusimamisha uume ipasavyo, kukosa hamu ya tendo la ndoa, kufika kileleni mapema na uume kusinyaa na kurudi ndani. Hizo zilikuwa ni dalili. Twende tukaone chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume. Upigaji punyeto muda mrefu, msongo wa mawazo, kupooza mwili, kuugua ugonjwa wa ngiri, kuugua chango la kiume na pia ulevi uliokithiri unaweza kusababisha upungufu wa nguvu za kiume. Athari za upungufu wa nguvu za kiume: kuvunjika kwa mahusiano ya kimapenzi, kuvunjika kwa ndoa, kudharauliwa na mwishowe msongo wa mawazo kupelekea mtu mwingine kujiua. Jinsi gani ya kutibu upungufu wa nguvu za kiume? Ugonjwa huu una dawa nyingi sana ambazo zimeandaliwa, lakini leo mimi nitakwenda kuelezea moja kati ya dawa za mitishamba, dawa za asili. Chukua aloe vera na tangawizi, changanya katika mchanganyiko uliokuwa sawia. Halafu tia ndimu vipande viwili, changanya na asali kijiko kimoja. Kisha chuja kwa kuondoa makapi. Maji yanayopatikana tumia kila siku ndani ya siku 7. Kwa kufuata mtiririko huo, tatizo lako litakuwa limekwisha. Ila unashauriwa kula karanga, parachichi, tende, ndizi, nazi, maziwa ili kuweza kuzalisha mbegu ambazo zina uwezo wa kufanya mfumo kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa kufuata hayo yote, tatizo lako litakuwa limepotea kabisa. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius. And this is Kaskazini Mix. But don't forget to subscribe.